Aliyekuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad ameshauri uwepo utaratibu wa kuwapa maumivu binafsi wakuu wa mashirika au wizara zinazosimamia taasisi ambazo hazijatekeleza mapendekezo ya ripoti ya CAG. Profesa Assad amesema nchi nyingine zinafanya hivyo, mfano mshahara wako utapungua kwa 5% mpaka 10 kila mwezi. Hiyo inamaanisha ikimalizika miezi 10 hautakuwa na mshahara kabisa. Profesa Ngazi amesema kuwa watu hao wanaweza kuingizwa katika blacklist, wanakuwa katika orodha ya watu ambao wanaonekana hawafai. Pili, taasisi zenyewe ziwajibike kupitia bodi ya ukurugenzi na iwezekana wizara inasimamia. Akiendelea kuongea, Profesa Musa Assad amesema rais wa nchi anapozungumza watendaji wake wanatakiwa kuandika kinachozungumzwa kwa ajili ya utekelezaji, lakini wamekuwa hawafanyi hivyo, ni wanakaa na kumsikiliza. Akiendelea kusema, Profesa Assad amesema mfano katibu mkuu anatakiwa kuandika anachopendekeza rais na kufuatilia, lakini wakichukulia ni mazungumzo inakuwa ngumu kufuatilia. Kuhusu mifumo ya taasisi nyeti kutosimama imara, amesema nchi nyingine wenzetu wana debate base moja tu ya serikali, lakini hapa kwetu TRA, wizara ya RITA, wengine kila mmoja anayo ya kwake na analinda asiibiwe. Hiyo ni maana nzuri kuendesha nchi, haipendezi kuendeshwa namna hiyo. Na taarifa kutoka bungeni Dodoma, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameliambia bunge kuwa fedha hizo zimelipwa kutoka mfuko wa hifadhi wa jamii NSSF na PSSF, ikiwa ni agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kutaka wahusika walipwe stahiki zao. Fedha hizo ni sehemu ya michango ya wafanyakazi 14,516 walioondolewa kwa makosa ya sifa baada ya zoezi la uhakiki wa vyeti uliofanyika kati ya Oktoba mwaka 2016 hadi Aprili mwaka 2017 kutokana na maelekezo ya hayati Daktari John Pombe Magufuli. Aidha, kuhusu malipo ya wastaafu, waziri mkuu amesema shilingi trilioni 1.74 zimelipwa kwa wastaafu 41,949 wa PSSF na upande wa NSSF wastaafu 43,832 wamelipwa bilioni 72 hadi kufikia Februari mwaka 2023. Ni taarifa kutoka huko jijini Dodoma. Hatimaye watu 11,896 waliondolewa kazini kwa kugushi vyeti watalipwa shilingi bilioni 35.2. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa ameliambia bunge kuwa fedha hizo zimelipwa kutokana na mifuko ya hifadhi ya jamii NSSF na PSSF, ikiwa ni agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kutaka wahusika walipwe stahiki zao. Na katika michezo na burudani, timu ya Simba Sports Club itakutana na Wydad Casablanca katika robo finali. Simba inatarajia kuanza nyumbani katika mchezo wa robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika kwa kuivaa Wydad ya Morocco. Mechi nyingine za hatua hiyo itakuwa ni RC Belouizdad ya Algeria dhidi ya Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini, El Hilal ya Misri dhidi ya Raja Casablanca ya Morocco, JS Kabylie ya Algeria yenyewe itapambana na Esperance de Tunis ya Tunisia. Mchezo wa kwanza inatarajiwa kuchezwa Aprili 21 na 22 mwaka 2023, kisha marudiano ni wiki moja baadaye Aprili 28 na 29 mwaka 2023. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.